Heka Heka Unlimited.
Haya, heka heka ya leo ambayo inatokea Dar es Salaam, Tanzania.
Ehe, inatokea Mburahati. Kuna ehe, kwa jirani yangu kuna harusi ambayo ilikuwa imekiki sana mjini kama wiki moja iliyopita hivi.
Mburahati. Sawa.
Harusi ya yule bibi Mpaka kwenye magazeti pia wamemtoa.
Nimeona liko kwenye magazeti ya udaku.
Ni harusi ambayo imevuta hisia ya watu wengi kiukweli kutokana na umri wa bi harusi. Sababu bibi ni mtu mzima na mambo alofanyiwa ni sawa sawa na wasichana wadogo jinsi wanavyoolewa, na kuna wengine wanaolewa hawafanyiwi kama vitu ambavyo amefanyiwa bibi. Bibi yule kabla ya harusi yake, kwanza siku ya kwanza hata kuja kufagia uwanja. Mashoga zake wameenda kufagia uwanja.
Wanazengo au kisa miaka tu.
Mwenyewe mashoga zake ndio uone bibi, nakwambia harusi yake ilivyokuwa kubwa, nakwambia kushinda taa ya wasichana wadogo. Jumamosi ikawa usiku wa vyombo ambako mashoga zake bibi walienda kumtunza, na bibi alitunzwa mashallah. Kanga kanga, madira, vyombo nini alipata. Alafu Jumapili yake ndio ikawa ndoa.
Miaka mingapi kwani anayo?
Bibi ana miaka zaidi ya 70. Hajui vizuri miaka yake, lakini kama miaka 70 na hivi. Au kama 70 tupu hivi, lakini yani sio chini ya 60 wala sio 50. Kwenye 70 70 pale. Kwa hiyo bibi kiukweli harusi yake ilipendeza, na bibi mwenyewe alipendeza kama ulivyoona picha zake. Bibi alipambwa akapambika.
Na kachorwa, nimeona mapiko manini.
Kachorwa mapiko na makila kitu. Sasa mimi nilienda kumtembelea. Na ukijua kwamba bibi bwana harusi yule amembadilisha dini, eh? Bwana harusi alikuwa Mkristo, lakini mapenzi alokuwa nayo kwa bibi, bwana harusi kabadilisha dini kawa Muislamu.
Sawa.
Tuko pamoja?
Hatari mlangoni hiyo. Inadunda dunda kama kitenesi, hatari hiyo.
Ehe, lakini umeona eh? Bwana harusi sio kama mdogo kama vile watu walivyokuwa wanasema kwamba bwana harusi mdogo, si bwana harusi na mtoto.
Kaolewa na kijana mdogo wa miaka 18.
Bwana harusi kaniambia na miaka 45.
Na watu watu kana
Wewe. Huyu unayemwona kwenye picha hapa, hatari mlangoni mama.
Anavyodai ana miaka 45 bwana harusi mwenyewe.
Hatari mlangoni.
Ila bi harusi mkubwa. Sema mwenyewe bibi anakuambia analipa fadhila kwa bwana harusi, hapo ndo aliponiacha hoi.
Ndio.
Fadhila hivi.
Alipa fadhila kwamba wameishi wenyewe muda mrefu sana yule bwana bila kuoana, lakini kwa sababu yule bwana anamsaidia bibi, yeye hana mtoto. Ehe, kwa hiyo yani yule bwana amekuwa kama msaidizi wake, akiumwa akifanyaje, labda umsikilize mwenyewe. Nilivyofika nyumbani kwake, anaitwa Biti Dula, nilivyoenda kuwasalimia, bahati nzuri nimemkuta yeye na mumewe walikuwa wako ndani.
Sawa.
Haya, Biti Dula, hongera kwanza.
Asante sana.
Hongera kwa kufunga ndoa na umependeza.
Nashukuru nimeolewa na mume wangu kwa sababu tumetoka mbali.
Mmetoka mbali? Mna miaka mingapi?
Tuko tangu 2008.
Huko hujawahi kuolewa bibi hata siku moja?
Nimeshaolewa.
Ulishawahi kuolewa? Mwaka gani?
Miaka miti hata sijui, lakini nimeshaolewa mara tatu. Mara hii ndio ya tatu.
Hii ndio unaolewa unaachika.
Nakaa sasa, kila mtu kama akutaki utafanya kazi ya kumbembeleza sana.
Umbembeleze.
Akiona kashindwa akiachia gari unamwambia wewe nenda. Tafuta lingine.
Wewe tafuta gari hii ya mwisho.
Lakini hili tena ndio la mwisho. Huyo basi.
Hutaki tena.
We kapata tabu.
Mimi ndo kiziwanda.
Kapata tabu, kaniuguza, naumwa sukari unavyoniona. Tangu 2009 mpaka 2010 mpaka kipindi hiki nazimia, nazinduka, nazimia, nazinduka. Yaani wewe acha, mimi na sukari ilikuwa 40. Baba wewe amepata tabu kunihangaikia mpaka leo. Nitamlipa fadhila gani? Nikuoe, nimekubali mume wangu kanioa. Nashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Ndoa yetu yani idumu, isiingie hata na mfitina ndani yake.
Kabisa. Bibi una watoto bibi? Una
Mimi nilikuwa na watoto, lakini watoto wangu kwa bahati mbaya wamefariki. Sina hata mmoja, bali na banda langu ndo kama hivi.
Hii nyumba yako mwenyewe?
Nyumba yangu mwenyewe. Nilifanya kazi windini, kapata pesa nikajenga kwa nguvu yangu.
Okay. Nimemsikia bibi mwenyewe analipa fadhila.
Nimemsikia vizuri kabisa kwa sababu kaka naye muda mrefu kamhudumia, alikuwa na matatizo hivyo ya sukari, akamwambia nikupe nini? Fadhila yake ndio hivyo kuoa.
Kumuoa, ehe.
Na sishangai ndoa nyingine zipo za fadhila kama ulikuwa hujui.
Watu walipa fadhila.
Twende. Simshangai bibi bure.
Bibi anakuambia bwana harusi wake sasa hivi ndo kiziwanda wake, umesikia?
Nikasema olewi tena. Ndio nikatafakari kwani bibi ilikuwa anaolewa tena.
Haolewi tena, huyo ndo kiziwanda. Wewe bibi unamuonaje? Ndio kama hivyo nikamuuliza swala la kusema watu wanasema kwamba bwana harusi umemzidi sana, sijui nini. Kumbe mwenyewe maneno kayasikia.
Wala sijamzidi miaka mingi, yeye mwenyewe atasema. Sasa subutu utaipata wapi?
Mbona watu wanasema na miaka 70 bibi?
Baba watu kahangaika mpaka leo, je, nifanye nini? Usiotaka kufadhilika, basi hata Mwenyezi Mungu naye atakusahau vile vile.
Kweli.
Utoe shukrani.
Ana yeye mume wako ana umri gani?
Atajua mwenye na umri wake, muulize mwenyewe.
Hujui mume ana miaka mingapi?
Wake watu huko katika maredio, katika makatazo wanakuambia na miaka 12 yuko darasa 5.
Hey. Iko darasa ngapi?
Yuko darasa 5. Wengine wanasema na miaka 21. Yaani kila neno linasemwa. Sasa muulize mwenyewe atasema na miaka mingapi?
Aha. Mume Biti Dula. Tuongee Mume Biti Dula. Kwani mwenyewe una miaka mingapi? Maana watu wanasema bibi kakuzidi miaka mingi.
Wanasema bibi kanizidi miaka mingi. Hapana, mimi umri wangu miaka 45, ila kwa sababu watu wanasema kwa Biti Dula amenizidi, mimi mdogo, yeye mkubwa, mimi siwezi nikafahamu. Hao ni maneno yao tu, kwa sababu watu hawajategemea kuwa nitafunga na ndoa huyo.
Watu wanakuambia
Kila mtu alikuwa anapiga vita, mkubwa, wewe mdogo. Nikasema mimi huyu mke wangu anaumwa sukari, nimetoka naye mbali, kwa kweli sitamwacha. Kumwacha naweza akapoteza maisha afu nikapata hasara kwa watu na mwenyewe.
Kweli. Lakini mwenyewe una watoto ambao ulishazaa kabla bibi.
Mimi na mtoto mmoja nilishazaa kabla yake. Mimi najisikia najikuta kama na mke wangu au kama na mama. Hata mimi mwenyewe namuita mama mke wangu, lakini mara nyingi wanapenda kumuita mama.
Ndio. Eti na
Kumwamkia namwamkia vile vile, hata yeye ananiamkia vile vile.
mnaamkiana.
Tunaamkiana tukiamka asubuhi muda wote. Namwamkia shikamoo, anaita.
Ah, oh boy.
hata siku moja sijasikia shikamoo yake.
Kwa hiyo yani Biti Dula hapo umefurahi mwenyewe.
Kuolewa na yule bwana kwa kweli nimefurahi. Wewe msaada mkubwa alionisaidia
Wewe sikiliza. Mwambie bwana harusi nitampigia.
Yeah.
Bwana harusi utampigia? Na namba yake ninayo nitakupa.
Nitampigia simu. Ndoa ya Kiislamu hiyo.
Ndio kisa bwana harusi alikuwa Mkristo lakini amebadilisha dini kwa sababu ya Biti Dula.
Ah, okay. Na kabadilisha mwenzetu kaona mbali mita 100.
Kaona mbali.
Mita 100.
Nyinyi mbona muoni mbali bwana, kateni simu mapesa.
Ah, kwa hili kaona mbali.
Inategemea unapigia wapi magoli yako.
Mkubwa Na uwanja unaochezea.
Na uwanja unachezea. Lakini mchezo ambao ameucheza bwana harusi.
Na we mkubwa kabadilisha dini.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Kabadilisha dini kwa sababu ya Biti Dula bwana, mapenzi.
Mapenzi.
Sio, nielewe vizuri.
Kwa hiyo hapo unayaona mahaba ya arbaura.
Hapo anasema maana unajua shughuli kama nilivyokuambia ilikuwa kubwa na ilikuwa ina mambo
Uone macho ya mita 100 yeah.
Ilikuwa pambe.
mengi. Ilikuwa pambe sana na ndio maana yani watu wengi wameweza kujua na mmeona mapicha, mmeona maneno, bi harusi kapendeza, kapambwa kisasa.
Ah, okay.
Yani na kwenye shughuli yake marusha na kila kitu alikuwepo. Nikataka kujua nani aliwafanyia gharama zile.
mwenzangu, kwa sababu mimi sina baba na yeye hana mama. Huyu bwana kazi yake fundi rangi na kujenga jenga, na mimi mwenyewe sasa hivi sina kazi yoyote. Nilikuwa nafanya kazi kwa Wahindi, basi nimeacha, nipo nyumbani tu kwa sababu sijiwezi.
Aha.
Na kama ingelikuwa anasema mimi ingeniacha kwa kipindi hiki, ninaona ningeteseka, kwa sababu kazi nyingi ananisaidia.
Ndio.
Nikianza kuzimia wewe gea utanikimbia. Wallahi billahi kalim, masaa 3 masaa 4 niko chini na nishapoteza fahamu kabisa.
Pole.
Baba huyu, wacha nilipe fadhila. Mimi nasema nalipa fadhila kwa Mwenyezi Mungu amjalie na yeye kunipokelea neno langu na kusilimu kutoka kwenye dini yake kuja kwangu. Pia anasema Mwenyezi Mungu atujalie, anilee nife anizike, nife amzike, nimzike.
Yeye alikuwa ni Mkristo. Sasa nani alianza kumtongoza mwenzie kati yenu hapa?
Yeye ndio anitongoza mimi nitamuona hapa.
Akakwambiaje siku hiyo?
Nakutaka na mimi nimemkubali. Wewe si unajua mwanamume anapokutaka ana mengi.
Ndio.
Karibuni
Mlikutana wapi? Mlikutana wapi?
Na barabarani humo. Karibuni miezi 6 mizima tunatongozana. Mpaka tumepatana 2008 tunaendelea na maisha.
Sawa.
Kama vile bwana tuondoke huko uliko turudi kwangu tukae pamoja.
Akakubali.
Nakubali, tumekaa mpaka dakika leo tumetoa barua, funga pambo. Tukaiandaa ndoa yetu taratibu mimi na yeye ndani. Mpaka ndoa ilipokubali tukasema hapa sasa.
Kwa zile gharama zote marusha roho
Zote tumefanya mimi na huyu bwana. Hakuna watu wa kutusaidia kwa kweli.
Sawa sawa.
Tunatoa shukrani. Ila kama kuna ndugu wengine ndio mmetutolea michango, wengine mmetununulia kama hivyo nyama, wengine mmetununulia hivi. Lakini kazi kubwa tumeifanya sisi wenyewe.
Wenyewe. Sawa.
Hongera sana bibi, kuolewa bahati wanasema ndo hivyo.
Mwenyewe kaolewa
Wewe mpaka mtu mzima kama hivi anaolewa na sherehe juu anafanya.
Kabisa.
Unafikiri jambo dogo?
Wengine wasichana wadogo mpo mpaka leo hamjapata hata wachumba.
Waume mjapata.
Hamjapata. Mwenyewe Biti Dula kapata, na Biti Dula anasema mambo ya kumwambia mumewe mdogo, mwenyewe size yake.
Sasa hebu nifikirie dada yangu, kweli sura ile unaiona miaka 15 au miaka 20?
Hana miaka 20.
Kwa sababu yule pale alipo ana ndevu nyeupe kutwa, kazi yake kunyoa kweli. Watu wanatangaza na miaka 15, yule miaka 15.
Wanakuonea tena umeona na mtu wa miaka 15.
Wanasema hii Sam boy. Wanasema Biti Abdalla anakaa na Isam boy kwa sababu mimi wanajipenda. Au sio? Na Isam boy. Kwa sababu mimi wanapenda kununua nguo za gharama, kuvaa, kujipenda yani muda wote safi, muda wote nakuwa niko safi. Unaona? Sasa katika kujipenda kwangu watu wananichukulia kama mimi ni mtoto mdogo. Kumbe sio mtoto mdogo, mkubwa, ila kwa sababu najiweka vizuri nakuwa sichoki.
Sio mdogo. Sasa mtu ndevu zile zinatoka nyeupe, sasa udogo huo udogo gani? Lakini watu wametangaza maneno mengi. Mwanzo alikuwa anatangaza amuoi yule, atakukaa naye yule, kamtapeli yule, maneno kila aina alikuwa anasema. Sasa leo kanioa, watu wanaandika habari za ajabu ajabu. Nashangaa kwa sababu gea nilikukubali, kwa sababu nilikusikia tangu pambo yangu nilifunga mwezi wa 12 tarehe 29, watu wakachukua kadi wakarusha mimi na Mfinanga na Fao ndio alokuletea kadi yangu. Watu siku ya Ijumaa walifagia
Walifagia uwanja.
Mimi marafiki zangu wadogo wadogo tu ndio wale kama wale kina Amina bibi ndio marafiki zangu. Yule Amina akaleta kikundi chake wakaja akafagia Ijumaa. Jumamosi ndio ikawa
usiku wa vyombo.
Ndoa Jumapili Hapa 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 tarehe 16.
hapa hapa.
Yaani mimi nimeona kitu cha kawaida kwa sababu mimi sioni ajabu kuhusu mapenzi kati ya mwanamke na mwanamume. Mimi mwenyewe hapa nilipo nishatembea paka nishakuwa na mwanamke wangu Mwarabu shombe shombe anaitwa Bi Aziza amefariki. Huyo ndio kwa mwanamke wangu hapa Mburahati kote wanamjua, hakuna asiyomjua. Shombe. Yaani babu kubwa wanamjua kote hapa. Sasa mimi kuona huyu ni cha kawaida.
Habari ndio hiyo. Bwana harusi.
Bibi miaka zaidi
ya bwana harusi, afu bibi mtu mzima. Unajua
nusu kabisa miaka. Sema anaenda 70 huyo.
70 na.
Kumbe huyu jamaa yeye anajisopsop, ndio maana watu wanamuona kama kijana mdogo.
Ndio anavyosema.
Sio maridadi, maridadi unasaidia, unaficha umaskini.
Lakini sio mkubwa sasa, sio mkubwa kama bibi, lakini ukumbuke.
Najua.
Sio mkubwa kama bibi, mkubwa zaidi.
Ndio hivyo 70. Bibi anasoma.
Bibi hata sikumuona somo, alikuwa yuko peke yake, lakini na alikuwa hajamaliza 7 bibi. Bibi hajamaliza 7. Na hivi unajua walikuwa honeymoon. Mimi nimefika nimekuta tu asharudi nyumbani.
Lakini honeymoon wapi?
Hotelini. Magomeni, sijui hoteli gani.
Magomeni wapi? Mwembe Chai, Kagera.
Mapipa, Mwembe Chai. Mwembe Chai.
Mwembe Chai pale Zoom. Hoteli gani? Mwembe Chai, Mwembe.
Kwanza Mwembe Chai.
Mwembe upande gani? Huu wa kwako huku Mburahati huku.
Maana watu kote wanakujua huku.
Bwana ziko nyingi pale hoteli.
Zipo nyingi ndio maana nataka
Ziko nyingi pale.
Bibi nakwambia kapanda gorofani akajisemea mwenyewe bwana harusi nimempandisha mke wangu gorofa ya pili. Wameenda kulala hotelini pale honeymoon siku zao tatu wenyewe. Wamerudi, mimi juzi nimekuta ndo wana chambua chambua zawadi.
Honeymoon si Bagamoyo, si South Africa,
Unajichosha tu. Honeymoon Magomeni hapa hapa. Unamaliza unaendelea na shughuli zako haraka haraka.
Kabisa mwenzangu, bibi kaolewa. Bibi alipa fadhila, bibi harusi yake imetrend kweli.
Imetrend sana. Nimeona hadi kwenye magazeti imetrend sana.
Kwa sababu ya umri wake, lakini mwenyewe hana neno, anasema tu asiseme kwamba kaolewa na mtu wa miaka 15 wala 21.
Hicho ndo anachokataa.
Hicho hataki.
Kennedy Zeremedi, ndoa lini baba? Ndoa yako lini?
Ule wimbo mwana FA au mwana falsafa.
Bado popo wewe bibi.
Wewe mtu, wewe bibi ana miaka mingapi? Karibuni 70, kaolewa bwana.
70. Mwenzako na
Tunachunguzana baba, tunachunguzana.
Na nakusikia.
Mbona wamechunguzana miezi 6 tu.
Mimi bado nina miaka kama miwili hapo mbele.
Lakini wameishi tangu 2008.
Sasa umefikia kwenye uchunguzi wako?
Kwa kweli sasa nimeona kwamba hapendi sana kula akiwa mwenyewe.
Ndio katika vitu vyote kwenye kipindi chote cha mtoto wako unasaidia kula mpaka leo umejua kwamba hapendi kula akiwa sasa hivi kwa kazini
Mpaka uwepo.
Kila la heri bibi kwenye maisha yako mapya ya ndoa.
wafunga
Lakini Gea, mimi niulizie jambo moja tu, somo yupo? Niulizie hilo.
Nitamuuliza kama alikuwa na somo Biti Dula.
Na hamu sana ya kujua kama shule ilikuwa na somo.
Somo wa nini bibi miaka 70 yote asijue?
Maana watu
Harusi somo lazima.
Chuo cha tatu hicho.
Nakwambiaje hata kama cha 10.
somo lazima.
Harusi somo lazima.
Labda kutunza vyombo.
Hata yani huyo somo mwenyewe akiolewa na somo yake.
Labda vyombo.
Sema watu wengi waliomzunguka bibi ni wasichana wadogo wadogo ndio ambao wamemfanyia hiyo sherehe.
Kwani somo ana umri gani? Sio yote.
Ndio awe mtu kamzidi umri.
Mama yangu we, yule kaolewa na kijana yule anakutana na binti wadogo anamwambia vijana anaishi vipi?
Itidula we mwenyewe ana neno bi harusi.
Kesho tena siku inshallah itakuwa Julai 25, tutakutana kwenye leo tena.
Yeah.
Tumemaliza hivyo. Mimi naitwa Dahu.
Mimi naitwa Gea Habib.
Jose Mara.
Kila laheri bibi na bwana harusi wapi? Sasa ni pepo.
Bwana harusi mtarajiwa naye.
Mimi niongeze kitu cha pili.
Dahu, Gea Habib, Musa Hussein, Jose Mara, ndani ya Leo Tena hadi 7.